Kila mtu ana njia yake duniani na huwezi kwenda kwenye njia nyingine. Hata ukiona unaona wivu wa kumwonea fulani wivu kwa sababu ya maisha yake, ni kwa sababu wewe ni chizi, hauna akili sawa, unatakiwa uhudhurie kliniki ya mental staff. Huwezi kumwonea mtu wivu kwa sababu kila mtu ana njia yake duniani na kila mtu ameumbwa ana kusudi lake. Mungu amemwona huyo mtu. You can't share fingerprint. We crazy. We unataka ukifika airport wakati wa passport control, wale ambao tumesafiri kwenda mataifa mbalimbali, alafu unamwambia mke wako nenda kaniweke kidole gumba. Are you crazy? Au unaenda sijui NIDA, au unaenda kusajili line ya simu, unamwambia dada yako kwa sababu tumezaliwa tumbo moja, ukifika niwekee kidole gumba. It will never happen. Haiwezi kutokea, kwa sababu we can't share fingerprint. Kila mtu ana fingerprint ya kwake. Kwa hiyo maisha yako yana fingerprint ya kwako. Pacha wako hata kama mmezaliwa tumbo moja, haiwezekani. Hata sisi wachungaji tunatangaza hapa, wawili wamekuwa mwili mmoja, tangu sasa mmekuwa mwili mmoja, lakini kila mmoja na fingerprint yake. Hata kwenye cheti cha ndoa wameshakuwa mmoja, lakini hapa hapa wanasaini, kila mtu ana signature yake. Utaamini sasa? Hebu punga mkono pamoja na mimi. Ndiyo, sasa wameshakuwa mwili mmoja. Haya, bwana harusi na bibi harusi wapande madhabahuni kusaini. Unaona kila mmoja anatia sahihi yake, kila mtu, mwingine anaandika herufi, mwingine anaandika kwa kushoto, mwingine anaandika kwa kulia, hivyo ukiwaambia waweke fingerprint, kila mtu ana ya kwake. Usihangaike na maisha ya watu. Unapohangaika na maisha ya watu, ndio mwanzo wa kukosa mwelekeo na kusudi la wewe kuwepo. Angaika na maisha yako, maanake una mengi ya kufanya na muda uliopewa ni miaka 70, ni michache mno kulingana na mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha.